Lakini marumbano yanaendelea na tunafikiria mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, tukipata kibali chako sheria hii inaweza ikaharakishwa. La pili, Mheshimiwa Rais, umesikia maboresho ambayo yamefanyika hasa kwenye udaktari bingwa bobezi na hizi huduma zinazotolewa, kwa mfano renal transplant na bone marrow transplant ambayo inaandaliwa kwa Muhimbili. Huduma hizi, Mheshimiwa Rais, zitafanikiwa kama tutaboresha vile vile, tutaandaa maabara zetu ziweze kutoa majibu sahihi ambayo atawasaidia hawa madaktari bingwa bobezi kutoa hizo huduma. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, wakati jana ninaondoka UDOM, nilikuwa na madaktari bingwa pale na maresident ambao wao walikuwa na ombi moja kwamba serikali inatoa ufadhili na hata mikopo kwa madaktari na wataalamu wengine, lakini shahada ya uzamivu imesauliwa, Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu sasa hivi tunaboresha hizi huduma za udaktari bingwa bobezi, ni vizuri vile vile shahada ya uzamivu ikapewa kipaumbele. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Upande ule huyo huyo uliyekaa naye hapo mpe tu.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kupata nafasi hii. Kwa majina naitwa Dr. Deogratias Kilasara, ni rais mwandamizi wa Chama cha Wataalamu wa Afya ya Kinywa na Meno Tanzania.
Unaitwa Dr. nani?
Deogratias Kilasara.
Haya.
Na pia nafanya kazi Muhimbili. Mimi langu ni moja tu. Katika chama chetu cha madaktari wa meno kuna malalamiko ambayo tumekuwa tunayapata hasa mara nyingi hata tunapokutana katika mikutano yetu ya mwaka ambao watoa huduma wanapata huko, na ninajua kwamba ninatambua kwamba serikali imefanya maboresho makubwa sana hata katika upande wa afya ya kinywa, maana ya kuimarisha hospitali za mikoa pamoja na za wilaya, na pia huduma bado inaendelea katika ngazi ya wilaya alafu ndo iende tena chini. Kwa hiyo kwa uhalisia ni kwamba watu wengi ambao wanapata huduma ya afya ya kinywa na meno katika maeneo mengi hasa ambao ni nje ya hospitali za wilaya na nje ya hospitali za mikoa, pia wanapata zaidi katika kutegemea katika vituo ambavyo niseme ni vituo binafsi. Sasa changamoto ambayo kubwa imejitokeza ni kwamba ukiondoa hospitali za serikali, hao wengine wananunua vifaa vyao ambavyo vinalazimika kuwa registered kupitia TMDA na of course na TBS kwa ajili ya ukaguzi. Changamoto kubwa wanaosema wanaipata ni kwamba tunapokuja katika upande wa vifaa vya meno huwa ni vingi na vidogo vidogo sana. Sasa ile kulazimika kurejista kila kitu inafika mahali kwamba kuna huduma nyingi za afya ya kinywa na meno haziwezi kupatikana kwa sababu ya ugumu wa kuweza kurejista kila kitu ambacho kinatakiwa amini kwa ajili ya kufanya matibabu. Kwa hiyo walichokuwa tunaomba au wenzangu walichokuwa naomba ni kwamba iangaliwe upya upande wa registration ya vifaa hivi vya tiba ya afya ya kinywa na meno ili kuweza kuwezesha huduma nyingi kuweza kutolewa katika ngazi mbalimbali hasa hata katika ngazi za chini kabisa, kwa sababu otherwise huduma zinakuwa ni gharama sana na zinakuwa haziwezi kupatikana.
Haya, asante.
Asante.
Kule juu. Juu kabisa kule kwenye gallery. Hakuna mic kule. Haya.
Asante sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kunipa nafasi hii na kuniweka mahali hapa. Mimi tatizo langu naomba unisaidie siku ya leo. Mimi ninaitwa Priscilla Paul Msele.
Anayezungumza yuko wapi? Simon. Ndio huko juu. Haya bana, endelea kuongea. Akimaliza anaenda kule juu. Ehe.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii. Mimi ninaitwa Priscilla Paul Msele, ni physiotherapist, ninafanya kazi hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Mimi nimeajiriwa kwenye utumishi wa umma mwaka 2007. Mpaka hapa nilipofika sijawahi kupanda daraja hata moja. Sababu ambazo nimekuwa nikipewa ni kwamba hatujafanyiwa categorization. Mpaka sasa hivi mheshimiwa, nimepoteza madaraja 4. Sijapanda madaraja 4, niko nyuma.
Kwa sababu ya kutokufanyiwa categorization. Nimefuatiliwa last week nikauliza, nikaambiwa mpaka rais asaini barua za kufanyiwa categorization. Mheshimiwa, mimi nakuomba, mtetezi wa wanyonge, unisaidie.
Barua walikuonyesha walizoniletea ni saini sasa hivi.
Hawakunionyesha kitu nilichopewa. Kitu nilichopewa mheshimiwa ni barua.
Kama barua ipo wanipe sasa hivi, kama katibu mkuu anayo au waziri, ni saini sasa hivi tumalize hili.
Mheshimiwa, haya yote mimi niliambiwa kwa kinywa, sikuambiwa kwa barua. Niliambiwa kwamba mheshimiwa ameshapewa barua kwa ajili ya kusaini watu wapewe vibali vya kupanda kufanyia categorization. Mimi mpaka sasa hivi niko nyuma madaraja 4. Imeniathiri sana. Tangu nimesoma ninalipa mikopo loan board kwa mshahara ule ule mdogo niliokuwa nao. Hali yangu ni ngumu, nisaidie nipate madaraja yangu yote 4 ambayo yako nyuma. Asante.
Haya, Dr. Msere kule juu.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwa majina ninaitwa Asante Mheshimiwa Rais. Kwa majina ninaitwa Huruma Mkiramweni, ni afisa afya. Mheshimiwa Rais, katika awamu ya tano tumejiwekeza hasa hasa katika kinga, tukitegemea kwamba tukidhibiti magonjwa mapema kabla kufika kwa wananchi itakuwa ni rahisi. Lakini katika serikali yetu vyuo vinavyotoa degree ya maafisa afya viko vitatu, kuna Muhimbili, kuna Suza, lakini kuna Chairinga. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama itakupendeza, kuna vyuo kama UDOM, vyuo vingine ambavyo vinatoa MD viweze kuzalisha ngazi ya maafisa afya wengi kwa ngazi ya bachelor, ili tuweze kudhibiti magonjwa, na hii itatusaidia kupunguza gharama katika tiba tukuweza kudhibiti hasa hasa kwenye mazingira. Asante.
Asante sana. Huyo huko wa mwisho mwenye karatasi.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Peter Datari kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Si useme tu yaliyomo kwako.
Mheshimiwa Rais,
Uache kudesa.
naomba kukupa taarifa fupi kuwa kuna mfumo unaosimamia taarifa za huduma za afya katika mahospitali ya serikali unaoitwa GoTHOMIS. Mfumo huu ulizaliwa hospitali ya Tumbi kutokana na hitaji kubwa sana la kudhibiti mapato, kwani hospitali hii ilikuwa inakusanya 300,000 kwa siku, na baada ya kuweka mfumo huu ilikusanya milioni 3 kwa siku. Hichi kilivutia hospitali nyingi za mkoa kuomba mfumo huo, na hatukuwa na uwezo wa watu wa TEHAMA kusambaza. Kwa hiyo tuliwaomba Mzumbe University, kurugenzi ya TEHAMA, kutusaidia kusambaza mfumo huu bure. Baada ya hapo, tarehe 4 mwezi wa 10 2016, Katibu Mkuu wa TAMISEMI Injinia Musa Isiombe alituagiza rasmi kuukabidhi mfumo huu ofisi ya Rais TAMISEMI, na tulifanya hivyo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2017, na alitoa maelekezo kuwa mfumo huu ufungwe hospitali zote za serikali. Na baadaye pia aliagiza kuwa serikali kwa utaratibu maalumu itaangalia jinsi ya kurejesha gharama zilizotumika kutengeneza mfumo huu. Barua yake ninayo hapa na naona kama maagizo yake kidogo yamepotelea hewani. Naomba tukumbukwe tuliotengeneza mfumo huu ili tuweze kufurahi kujibu swali, je, umetendea nini nchi yako? Asante Mheshimiwa Rais.
Asante Dr. Bita. Huyu hapo nyuma ya yule mama, huyo hapo, huyo. Yes, you.
Asante sana mzee. Mimi naitwa Dr. Rainer Vogt kutoka Brigita Dispensary Lindi. Nipo hapa miaka 30 nafanya kazi kule pamoja na mke wangu, na mimi sioni vizuri kusema na shida binafsi kama waspika wengine. Minaona, minasoma hapa hatua zetu kuelekea huduma bora za afya ya Tanzania, na mimi tayari kusupport. Kwa hiyo mimi naomba vitu vitatu. Ukifika saa 4 usiku Hindu Mandal unakuta Dr. Kaushik kazini. Ukifika saa 5 usiku Brigita Lindi unaona mke wangu kazini. Ukifika saa 11 ofisi ya TRA wapo kazini. Lakini ofisi zingine ya Tanzania kwa nini haiwezekani kama wao wanafanya kazi angalau mpaka saa 11? Unaambiwa mara nyingi sana, samahani sana, muda imekwisha, njoo kesho. Kwa hiyo nani hii italeta maendeleo wala kwetu sisi, kwa watu wote wa Tanzania. Namba 2 kwa kifupi, the top 10 diseases in Tanzania must be treatable in every health facility. Ugonjwa namba 10 ya Tanzania lazima upate matibabu kwenye health facility aina yote. Sisi nani tumepata zawadi kubwa sana kwamba sisi tuna ruksa kutibu diabetes kwenye health facility kwenye level ya dispensary, lakini ugonjwa zingine bado bado bado. Hypertension una ruksa kuandika dawa mbili tatu tu, zingine zote NHIF inakatazwa, na hii sio mzuri. Unafahamu kama wewe kwenye primary level unatibu vizuri, namba referral kwenye ngazi ya juu inapungua, inapungua, inapungua. Hypertension ni 80% essential, so referral is only necessary for 20% of the patient. Namba 4 au 3 ya. Kama nani unafanya referral na tuna refer watu wengi Ocean Road, Muhimbili, whatsoever, wagonjwa wanakwenda wanapata huduma mzuri, nashukuru sana, lakini wakirudi hawana karatasi hata moja mkononi. There is only an upwards referral, there is not a downwards referral. Na hii sio mzuri, kwa sababu baadaye mgonjwa anakuja kwetu sisi, hatujui amepata matibabu gani, hatujui imeandaliwa nini zaidi, tunategemea na ndomo ya mgonjwa tu, na hii mara nyingi sana inachanganya.
Asante sana, asante sana.
Shukuru, nimemaliza sana. Ukishamaliza kujenga treni railway kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, naomba nipate nafasi kwenye treni yako. Asante.
Haya, asante. Pale huyo mwenye shati jekundu yoyote tu, mimi atakayewahi basi. Tuzungumze kwa ufupi sana, naona it's really very interesting.
Halo. Asante kwa kunipa nafasi hii Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi kwa majina naitwa Dr. Daroida Emmanuel Sai, nafanya kazi hospitali ya Sinza ambayo iko wilaya ya Ubungo. Kuna mambo tu matatu ambayo nahitaji kuyawasilisha kwa rais kwa ufupi. Swala la kwanza, kuna mambo mengi ameyazungumzia rais wa MATI ambayo yanahusiana na madaktari. Swala jingine ambalo nataka kuliongezea hapo ni kuhusiana na house allowance. Kuna madaktari wengi sana ambao wanakaa hapa mjini na wako kwenye health facilities ambazo ziko chini ya Muhimbili, hawapati house allowance compared na madaktari ambao wako Muhimbili. Utakuta Muhimbili ni MD yule yule ambayo yuko Sinza anapata house allowance, lakini ambayo yuko Sinza hapati house allowance. Tunaomba ili Mheshimiwa Rais ujaribu kulifanyia mchakato. Swala la pili ni kuhusiana na NHIF. NHIF wamekuwa wana ubaguzi kidogo. Utakuta mimi yule yule daktari nimemaliza Muhimbili MD, Na yule ile specialist amemaliza Muhimbili MD na nchi zingine, lakini specialist anayefanya kazi kwenye kituo cha afya ni tofauti na specialist anayefanya kazi Muhimbili. Kwa upande upi? Kwa mfano specialist aliyeko labda tuseme Sinza hospitali, kuna baadhi ya dawa hawezi kuziprescribe kutokana na health facility aliyopo, lakini utaalamu wa kuprescribe hiyo dawa nao. Kwa nini NHIF wasiwape huo ubingwa alionao popote aweze kuutumia? Kama ni dawa ile ile iandike akiwa Muhimbili na ile ile akiwa katika health center. Kwa hiyo ule utaalamu unatakiwa NHIF wajaribu ku upgrade hilo swala. Swala jingine ni kuhusiana na NHIF hapo hapo. Nilipokuwa intern nimefanyia hospitali ya Mawenzi ambayo iko Moshi. NHIF kuna ile hela wanaleta kutoka kwao kuleta hospitalini, na ile hela wanakuja wanapewa motivation wafanyakazi wote ambao wamehudumia wafanyakazi wa NHIF. Lakini kuna baadhi sasa ya hospitali ile pesa inakuja, madaktari ambao kila siku tunaandika tunakesha night, hatupewi hata motisha hata senti. Sasa sijui tunakwama wapi hapo. Najaribu Mheshimiwa Rais yule address hili ili madaktari na manesi waweze kupata haki zao za msingi. Swala la nne, la tatu nitaomba kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, Ubungo, wilaya ya Ubungo kwa kweli ambulance yetu ni mbovu. Kila siku hapo naandika referral, labda mgonjwa aende Mloganzila Muhimbili, anakaa zaidi ya masaa 6. Mimi sijui kama ni mgonjwa wa emergency masaa 6 anaweza kusurvive. Kama Mheshimiwa Rais itakupendeza, unaweza kutoa tamko leo tukapata ambulance mpya. Swala la mwisho ni personal kidogo, na pia labda naweza kuwakwaza viongozi wangu ambao tuko nao humu, wataniwia radhi. Mimi niliajiriwa mwaka 2018 tarehe 1 mwezi wa 8, lakini tokea niajiriwe na nilipofika kazini nimeshawahi kuandika barua ili niweze kupewa haki zangu za msingi ambao ni pesa ya kujikimu. Mpaka leo sijapata, na kila siku naandika barua. Kama kupendeza Mheshimiwa Rais, naomba utoe tamko leo nikapate pesa yangu.
Huwa unamwandikia nani?
Barua niliandika kupitia hospitali, ikaenda kwa mganga mkuu, ikaenda kwa mkurugenzi.
Mkurugenzi ni nani?
Mkurugenzi ni mpya kidogo, nifahamu jina, mkurugenzi wa Ubungo Manispaa.
Wa halmashauri.
Yes.
Haya, asante.
Asante sana.
Upande ule kule juu, ningependa basi nipate waliotoka mikoani. Kila nikisoti ana Dar es Salaam, Muhimbili, au wa mikoani hawapo. Haya, wewe mkoani. Haya, mzee pale.
Asante kwa kupewa maiki.
Haya, haya, akimaliza yule utakuja wewe wa mkoani.
Kwa majina naitwa Shomari Jembamba, nafanyia kitengo cha upasuaji Muhimbili, magonjwa ya kina mama, uzazi na kina mama.
Haya, dakika moja.
Ni muuguzi.
Dakika moja useme hiyo hiyo.
Dakika moja Mheshimiwa Rais. Kufanyia kazi hospitali na kufika umri kama huu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Una umri gani?
Sasa hivi na miaka 56.
Aha.
Magonjwa mengi yanazuka, tunajitahidi, tunapewa semina nje ya utaratibu wa vyuo, maana unakuwa ushamaliza shule unazuka ugonjwa. Viongozi wetu wanajitahidi sana kutuita semina na kutufundisha Ebola, HIV na sasa hivi Corona. Zote tunafundishwa na tunajiimarisha na tuko tayari kwa ajili ya viapo vyetu kukabiliana mara litakapotokea. Isipotokea tunamshukuru Mungu. Lakini taratibu ambazo hazipo ni kwa wale ambao wamemaliza miaka 10, aidha 15 kazini au 20, kupewa hata chochote kile cha asante. Utaratibu huo haupo. Tumeuvumilia tukaona kwamba ni wa kawaida, lakini unaotisha zaidi, hata mkono wa kwaheri baada ya kustaafu ni ile mifuko tu ya jamii.
Lakini katika maeneo tunayofanyia kazi mkono wa kwaheri tu ambao wengine huita kiinua mgongo hakipo. Kwa hiyo ningeomba kama inakupendeza leo hii utamke kwamba Muhimbili kiinua mgongo kitapatikana. Najua pengine kwa makusanyo yetu hatutoweza, lakini kwa kutumia ofisi yako na mifuko mingine iliyopo. Pia nikigusia maelezo ya daktari yule wa Moi juu ya risk allowance. Miaka ya nyuma ilikuwa sisi tunaofanyia vitengo vile vya upasuaji, psychiatric unit, yani yalitengwa baadhi ya maeneo kwamba haya ni hatarishi tu, tukawa tunapata risk allowance. Nakumbuka ilianza 2000, baadaye ikapanda panda, lakini baadaye vikaondolewa. Sijui eneo la hospitali sasa sio riski tena, hata sielewi. Badala ya kuboresha ndo tunaondoa kabisa. Matokeo mtu hata yule anayepigwa na mionzi ya ufuaji, x-ray, hata zile paketi za maziwa hazipo. Sasa hili linatisha kidogo. Kwa hiyo tungeomba risk allowance zirudi na mifuko hii ya mkono wa kwaheri. Na hata wale ambao wamemaliza kumaliza kazini miaka 40 huko eneo la hospitali au 30, lazima uangaliwe. Leo hii hapa kuna watakaotajwa kwa ajili ya kuboresha baadhi ya mambo ya afya kwa tunzo. Mimi binafsi nikijizungumzia, nimepata ufanyakazi bora mara mbili.
Wewe wamekusahau. Pole. Lakini haya, asante sana.
Asanteni sana.
Ehe.
Naitwa Wilson Koel Chota Mganga, natoka mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali. Ni mganga mfawidhi ambao nimestaafu 2017. Kwanza ninamshukuru Mungu kwamba leo nimekuona ana kwa ana. Mungu akubariki kwa kazi unaoifanya. Baba, mimi nataka nizungumze jambo moja. Nina uchungu wa mama wajawazito wanaokufa vijijini na watoto wachanga. Baba, ninakuomba kwa ajili ya maboresho ya hospitali za wilaya na vituo vya afya, hebu shusha mpaka chini zahanati kule, kwamba zijengwe nyumba ambazo mama hawa wajawazito watakuwa wanajingojelezea kule wakati wa ujauzito, kwa sababu nimezunguka katika mikoa, jiografia haifanani. Utakuta zahanati iko ng'ambo ile kwenye mlima mrefu iko huko, mama mjamzito yuko upande wa pili. Sasa uchungu unapompata huku yule mama mpaka apandishe kwenda kule, hatima yake yule mama anazalia njiani au mwishowe anafia kijijini. Mwaka huu tu nimefanikisha shirika ambalo nimeanzisha linaitwa Mti wa Upendo. Nikawa nasema Mungu bariki, nikaandika proposal ikapita, nianze kujenga hizo nyumba. Baba akina mama wanafia njiani. Wengine tunaposema kwa nini anajifungulia nyumbani, jiografia ya nchi imekaa vibaya, kule wanakotoka ni mbali. Tunataka hivi, mama miezi inapofika 9, maana kuna utaratibu ambao utausikia baadaye, aende akajingojelezee pale. Uchungu unampata, anaingia pale kwa watumishi, anajifungua, anarudi na Mtanzania mwenzetu nyumbani. Hilo baba ndio ombi langu.
Haya, asante Dr. Wilson, huyo hapa. Wewe umenyosha sana yeye.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Dr. Mugisha Nkoronko, daktari bingwa upasuaji kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa nafanya kazi kituo cha afya ushirika, chuo cha ushirika. Na mambo matatu. La kwanza, tulipoanza kusoma udaktari kwa kupitia mfumo wa ufadhili kwa maana ya grant ama mkopo, tuliingia madaktari wengi kupitia katika vyuo mbalimbali vinavyotoa huduma za kufundisha hapa nchini. Lakini unapokuja kumaliza, hakuna tracking yoyote ya mtu ambaye serikali ilitoa huduma hizi na fedha hizi kwake. Anakuwa stranded mtaani. Hata sasa kuna wanafunzi walikuwa granted Muhimbili, walikuwa granted UDOM, wamepewa fedha za mkopo za bodi ya mikopo, lakini wako mtaani na serikali iliwagharimia. Nadhani wale ambao sawa ni Watanzania, lakini wale ambao walijisomesha labda walikuwa na plani yao zaidi, lakini wale ambao serikali iliwasomesha ilifaa wapate kipaumbele kikubwa sana. Kwanza wana mzigo na serikali kwa sababu ilitoa fedha zake na kuwasomesha. Hilo la kwanza. La pili, bodi ya mikopo inapoanza kutudai Mapema kabla hata tujatoka baada ya internship yenyewe inaweka fedha kubwa, na hapa pana shida kidogo, nadhani sana kama unaielewa vizuri. Licha ya kupigiwa retention fee, unapigiwa 6% ya deni linalobaki kila baada ya mwezi kukatwa. Nashukuru mimi nimebakiza miezi miwili mitatu nimalize, lakini nilipofika ofisi ya bodi ya mikopo pale mkoa wa Arusha ya kanda, nikauliza hii 6% mbona kwenye mkataba haikuwepo? Mimi nilikubaliana na ile 15% mliopendekeza tulipe kutoka 8 tuliokubaliana. Nilifurahi kabisa, nikasema nasaidia mdogo wangu naye aje asome. Nikasema ni sawa, wakati wa kujenga nchi kuna wanaofanya nini? Wanaume. Lakini haka kasita haka. Mimi nilikadiriwa mkopo wangu wa shilingi 5,700,000 kwa sababu nilikopa fedha ya chakula, zingine nilikuwa granted. Nilipozilipa mwezi kufikia juzi nikakuta bado nadaiwa. Walioingiza kwenye Lawson ikakata, nimejikuta nadaiwa 1,600,000 zaidi. Imeaccrue kwa miaka kwa sababu ya kale kapasiti 6 kanakoongezeka kila mwezi. Wenzangu wameandika andika kwenye vyombo vya habari huko na mitandao ya kijamii, wanawaza namna ya kufikisha wazo hili mbele yako ili ile sheria itizamwe upya. Na vitu vingine kwako Mheshimiwa Rais unaweza kufuta. Kama hako kasita kweli, 6% hako unaweza kukafuta. Asante. Swala la pili, ukitaka kusoma upasuaji au udaktari bingwa si lazima uende chuo kikuu Muhimbili peke yake ama UDOM. Ziko colleges, nazungumza kwa upande wa madaktari. Hapa nchini tunasoma College of Surgeons Eastern Central Southern Africa chini ya EXA Health pale Arusha. Lakini sisi hatutambuliki kama ni madaktari bingwa katika mfumo. Nikija na vyeti vyangu hivyo sitambuliki kwenye mfumo wa utumishi wa serikali. Ninatambuliwa kama tu na additional qualification ambazo kimshahara haziongezi. Na kama tungelitumia mfano uliotumika kwa nchi ya Rwanda, rafiki yako Paul Kagame, Museveni, wao walifanya na wakavitambua. Katika hospitali ya mkoa pakiwa na madaktari bingwa wawili waliothibitishwa na College of Surgeons East and Central Southern Africa, wana uwezo wa kuproduce daktari katika eneo hilo. Na EXA Health kwa kupitia nchi za SADC wamekuja na vyuo vingine hata vitatu vinne kwenye wamama, madaktari bingwa wa mama na physicians na anesthesia. Inaweza ikatuletea idadi kubwa ya madaktari kwa mara moja. Lakini nilipo labda upeleke NACTE. Kweli NACTE ni college. Yaani kweli kwa college haiwezi kutoa degree. Kwa hiyo tunaomba tutambulike. Na kwa mwaka huu Watanzania wawili watakuwa madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo kwa kupitia mfumo nje ya chuo kikuu. Madaktari wa kwanza waliokuja kuhudumu katika nchi yetu walitoka Royal College of Surgeons, Great Ireland and Britain. American College of Surgeons ndio waliokuja kutusaidia sisi. Tukaanzisha chuo kikuu cha Muhimbili na vyuo vingine miaka ya 70. Sasa hivi tunarudi na ule mfumo ambao tumesoma kwa kupitia wafadhili hao hao kurudi katika nchi yetu kuwasaidia watu wetu katika maeneo yetu. Tunaambiwa nendeni NACTE. Hatutafika vizuri na hatutakuwa na nia moja. Tujenge nchi kwa kufanya kazi kwa pamoja. Alafu ya mwisho ni categorization. Madaktari tunarundikana kwenye maeneo ya mijini, lakini unajua ni kwa nini? Mheshimiwa, daktari aliyeko Muhimbili hafanani kabisa na daktari aliyeko labda tuseme hata hospitali ya hadhi sawa, labda tuseme UDOM au Benjamin Mkapa. Hawafanani, mazingira yao ya ufanyaji kazi, mahitaji yao, vitu hivi. Lakini utakuta kwenye maeneo hayo mgawanyo wa madaktari bingwa au madaktari wengine wote hauko sawa katika nchi hii. Na sijui kwa nini halipati fursa. Mbona askari wanafika mpaka kwenye kijiji? Askari wa jeshi la wananchi, hata wasuma JKT ambao wamepita tu JKT wameingizwa huko, wako mpaka kwenye level ya kijiji kule wanalinda. Kwa nini kwenye sekta ya afya tusiwe na mgawanyo sawa? Ili mimi ambaye kwa nafasi nimepata na kuajiriwa na serikali niko Kilimanjaro, baba yangu akiugua kule Sumbawanga apate huduma sawa. Nakushukuru.
Asante sana Dr. Mugisha. Labda niulize ndugu zangu, mpaka sasa hivi wameshafika watu 15. Mimi ningependa sana nipate experience ya madaktari kwa sababu ni kitu kizuri. Lakini sasa tuulizane pia na ninyi, labda turuhusu basi mawili matatu ambayo ni so different na haya yote yaliyozungumzwa, too special, na kuachia wewe ili dhambi uibebe mwenyewe.
Napenda mwenye koti huko katikati. Umeonyesha sana.
Isa Hango, Ni kiongozi wa famasia Tanzania. Mheshimiwa Rais, wewe umejionyesha dhahiri kabisa ni champion wa kufanya uwekezaji wa viwanda Tanzania. Sisi kama wafamasia Tanzania tunakushukuru sana na tunakupa pongezi nyingi sana kwa sababu courage ambayo unaitumia wewe ku direct, ambayo unajua kabisa kwamba kwa Watanzania ambao swala la uzalishaji na pia employment kwa Watanzania itategemeana na kukua kwa viwanda nchini. Mheshimiwa Rais, nataka nizungumzie kipengele ambacho nakijua sana, viwanda vya dawa nchini. Viwanda vya dawa nchini, Mheshimiwa Rais, viwanda knowledge ilikuwa ni kwamba unapoanzisha kuimport finished goods, maana yake baadaye utagraduate utaanza kutengeneza dawa nchini. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais, nikwambie kwa viwanda ambavyo ni vikubwa, badala ya kuwa na ule uwezo ambao walikuwa wanatengeneza dawa, sasa hivi wana import finished goods. Ni aibu. Sasa kuna sababu, najua watu ni wafanyabiashara, kuna sababu. Sababu moja wapo kubwa ni kwamba wanaona kwamba uwezo wa kuingiza finished goods ni rahisi kuliko kutengeneza dawa hapa nchini. Mimi kama nilivyokuambia, nimekaa kwenye pharma industry kwa miaka 16, najua inside out na nazungumza with my experience kwamba hivi viwanda sasa hivi tunasema kwamba tujenge mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, unatoa mwelekezo mzuri sana na niwashukuru mamlaka husika zinajitahidi, lakini mimi labda niseme kitu kimoja, ile unavyotaka wewe technocrats, kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye wavibadilishe. Ile pace ya kubadilisha vitu viendane na unachotaka wewe, ambapo ni sisi furaha yetu sisi kama wafamasia nchini, haijaendana sawa, bado kuna gap pale. Watu wako bado hawajakuelewa vizuri sana kwa kiasi fulani kwamba lazima tuhakikishe kuna visheria, kuna vimaelekezo ambavyo vipo, lakini vile hawawezi kuvitoa kwa sababu they have to do some work. Technocrats, hapa naomba tumsaidie rais. Rais ana nia nzuri ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni nchi ya viwanda. Mimi nizungumzie viwanda vya dawa. Tunazungumza nchi mbalimbali. Kenya wana viwanda sasa hivi 50 sijui ngapi. Kwa nini Kenya? Kwa nini Rwanda? Tanzania iko well positioned kwanza katika upande wa bahari, uimport material easily, lakini mazingira wanao, kwa sababu hawa hawa wawekezaji wanaenda Kenya, wanaenda Rwanda, wanaenda wapi, wanaangalia, wanaona kwamba mazingira ya kule yanawafavor zaidi kuwekeza viwanda kule kuliko hapa. Najua kuna jitihada zimefanyika, lakini Mheshimiwa Rais, kama utapata muda, kuna watu ambao ni wazalendo sana wa nchi hii, wako wengi sana ambao wanaweza kukupa information za nini hasa, kwa nini viwanda vya dawa. Najua kuna uwekezaji unaendelea sasa hivi unafanyika, lakini hata hawa wanaowekeza kuna malalamiko mengi sana. Mimi nazungumzia kuna swala la viwanda vidogo vya dawa. Unajua katika utengenezaji wa dawa kuna kitu kinaitwa GMP requirement. Lazima viwanda vimeet GMP requirement. Lakini wote ni wataalamu, Mheshimiwa Rais, tena na kufahamu kabisa, unajua. Tunajua kwamba level za kutengenezaji wa madawa unatofautiana dawa na dawa. Kuna dawa ambazo they are so basic, hazinidi rocket science za investment ambayo ilikuwa inafanyika before mwaka 2003 kabla the TFDA haijaundwa. Kwa nini zamani tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza dawa up to 36% tulikuwa tu import dawa zilikuwa zinatengenezwa hapa nchini. Kulikuwa na mazingira ya kuhakikisha kwamba level kutokana na level ya kiwanda, kwa sababu Watanzania sisi mwisho wa siku tunajali pia ubora, lakini kuna levels lazima tuwe na categorization za levels za viwanda. Huwezi kuweka same level ya kutengeneza basic medicine ambayo haihitaji those that is stringent measures. Mwisho wa siku uwekezaji wa hapa Tanzania unakuwa mgumu. Mheshimiwa Rais, nimejaribu kuzungumza nje ya masuala ulikuwa unazungumzia madaktari na nini, lakini nimeona wewe ni champion wa viwanda na hata namba ya wafamasia ambayo inazidi kuongezeka sasa hivi Tanzania. Njia pekee ya watu, najua wage bill kuna issue, tunataka tunakulazimisha mheshimiwa waendelee kuajiri, najua unajibana kweli kweli, lakini njia pekee tujenge mazingira ya kuwa na viwanda vidogo vidogo nchini vya dawa na ile kuwa na sera special kwa ajili ya hivyo viwanda. Mamlaka zina uwezo wa kusimamia hivyo viwanda na hivyo viwanda vitakuwa nchini, they will be well regulated, well controlled, na wanaotengeneza ni wazao wa Tanzania, na kwa sababu ni wazao wa Tanzania wanajali afya za watu, kwa sababu tunasema kwamba mfamasia is a good citizen. Hatutarajii kwamba wafamasia wale waje wahamu Raia wetu, na hiyo itachochea kuongezeka uzalishaji wa dawa nchini. Lingine, Mheshimiwa Rais,
Haya, mwingine,
asante sana Mheshimiwa Rais, salamu kutoka kwa Famasia Tanzania.
kuna hospitali yoyote ya private hapa ambaye anawakilisha kutoka mkoani? Wapi? Tanga. Haya,
Mheshimiwa Rais, haya nazungumza kwa kifupi.
tuzungumze kwa ufupi jamani.
Naitwa John Nyika, natokea Tanga, lakini ni naibu katibu mkuu wa AFTA. Nilikuwa na mambo mawili matatu kwa ajili ya Wizara ya Afya. Cha kwanza ni sheria ile ya kuanzisha maabara PHLB ya private. Ningeomba waziri waifanyie amendment kwa sababu jukumu lile la kukagua dawa ambayo lilikuwa linafanywa na PHLB sasa hivi limehamishiwa TMDA. Kwa hiyo waifanyie amendment. Lakini cha pili kingine ambacho ningekuwa naomba kwa ajili ya private ambayo ni tatizo ni maabara ambazo zimeshikika, attached laboratory ambazo ziko kwenye vituo vya kama ni dispensary, ni kituo cha afya au ni hospitali, wanasajili. Hilo swala tulikuwa tumeshaanza kulifanyia kazi, lakini bado PHLB wanaendelea kufanya usajili wa hiyo. Ile ambayo imebaki yenyewe stand alone ndio ilipiwe, lakini hii tungeomba mtu akisajili dispensary au kituo cha afya kibaki vile vile kama kilivyo. Kingine cha tatu kikubwa ninaomba kuhusu ni baraza la usajili wa wataalamu wa maabara. Hapa Mheshimiwa Rais kuna tatizo kubwa. Mimi nimetoka kwenye tanuru la chuma. Ninasikitika kuona vijana wamejaa mtaani, wako wengi sana. Tatizo la hapa ni kwamba vijana wanatoka na certificate na diploma, wanapewa PRP, yani provision. Wanakaa mtaani kwa muda wa mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima ndio wanaambiwa waende wakafanye mtihani. Mtihani wenyewe ni 150,000 au 100,000, na mitihani yenyewe ni migumu. Wanafanya wanafeli tena wanarudi huko. Na ukisema umchukue umwajiri kwenye private, anaambiwa afanye kazi chini ya mtu, haruhusiwi kusimama peke yake. Sasa hii inapunguza pengo kubwa sana la wataalamu wa maabara katika maeneo ya kwetu. Kwa hiyo ningeomba angalau wakimaliza chuo wasiende mbali, kwa sababu mtu akitoka hana kazi, hafanyi practice, akitoka anafanya kitu kingine. Ukienda kumpa mtihani atafeli baada ya mwaka mzima. Kwa hiyo hatutakuwa na pengo la wataalamu. Kwa hiyo wakitoka tu pale wafanyishwe mtihani, apewe certificate yake.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Mama pale, huyo mama eh.
Honorable President, I have 5 requests within 1 minute. I am Parul Chaya from TMJ Hospital, Director, as well as I am the board member of Dar es Salaam Zone of Association of Private Hospitals of Tanzania. First, I'm requesting if pay as you earn for the doctors to be reduced from 30% to 5%. Number 2, corporate tax to be reduced from 30% to 10%. Number 3, NHIF should pay consultation as per doctor's qualification and not as per the level of healthcare facility. Right now, Dr. Shem at Muhimbili, he gets 35,000 shillings, but when he comes to my clinic, he has been paid 15,000 shillings, so requesting for that. Number 4, remove VAT and duty on medical devices. If we want to import any spares, any medical equipment, there is duty, so requesting for that. And number 5, need security for investors so that they are attracted to come to Tanzania. Say we can have dual citizenship or allowed to invest into property whereby there is surety of the investment. Thank you so much, sir.
Kuna watu wa hospitali za mikoa. Haya, chagua wewe waziri, mimi siwajui.
Haya, dada pale, alafu Chimwela.
Yameshafika watu waliochangia zaidi ya 18.
Asante, nashukuru. Okay, asante sana Mheshimiwa Rais. Nashukuru kupata fursa hii kuongea na wewe. Kwa majina naitwa Dr. Justina Adam Tizeba, ni mganga mfawidhi ya hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi. Kwanza sisi ambao tuko maeneo pembezoni tunapenda kushukuru kwa jinsi unavyotujengea hospitali kama za wilaya tunazo 5 Zinazoendelea kujengwa. Lakini nilikuwa napenda nichukue fursa hii kuomba ile hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi ambayo inajengwa kwa kasi, at least na sisi mwezi wa 8 tuweze kuhamia. Na kuomba sana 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 Mheshimiwa Rais useme neno ili tuweze kuhamia kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Lakini vile vile sisi tuko maeneo ya pembezoni, tuna shida sana ya watumishi wa afya, especially hata wakipangwa huwa hawafiki. Lakini nashukuru Mungu Mheshimiwa Waziri wa Utumishi yuko hapa, tulipangiwa madaktari 9 lakini 4 mpaka leo hawajafika. Nilikuwa naomba nifanyiwe replacement as soon as possible ili tuweze kuboresha huduma kwa wakazi wa mkoa wa Katavi. Asante sana.
Asante sana.
Asante. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata nafasi hii. Kwanza napenda kukupongeza, ninafurahi kufanya kazi chini ya uongozi wako. Na jambo matatu tu. Moja ni kwenye hizi hospitali za RRH. Hizi ni hospitali za rufaa za mikoa, zimefanya mabadiliko mengi makubwa sana, hasa kupunguza rufaa kwenye hospitali za zoni na za national. Lakini kuna changamoto moja kubwa, mfano nakupa mfano, kuna lori liliacha njia likagonga wananchi pale, kavunja watu miguu, lakini wote wale walikuja hospitalini tukawatibia, tukaambiwa huu ni msamaha. Alafu lile lori likaenda likapata insurance yake, yule insurer akawalipa wenye lori, akaacha wagonjwa. Sasa tunaomba sheria iangalie hasa kwenye vehicle insurance. Analiinsure gari, lakini yule aliyegongwa ni kwake, na sio kila mwananchi anayetembea barabarani ana insurance. Tukiwabana vizuri, wanasema sheria yao haizungumzii kulipa anayepata ajali ndani ya gari. Sasa hili tunaomba sheria iangaliwe vizuri ili hizi hospitali mzigo upungue. Sasa hivi ukiangalia Tumbi, hizi hospitali za RRH, Ilala, wagonjwa ni wengi wanaopata ajali hata za pikipiki. Lakini pia ningependa la pili ambalo napenda kulinani ni kwamba kwenye hii swala la tunataka tuongeze wataalamu. Si kila wataalamu wanatakiwa wasome kwenda vyuoni. Hii inapunguza mikopo, inapunguza shida, na wenzetu hao hao Waingereza, the Royal College of Physicians mfano, ilituletea mfumo huu ambao tunaufanya kukaa darasani na kufundishwa na kuandika dissertation. Hao hao sasa hivi hawafanyi tena hiyo, washaondoka. Sasa hivi tunafanya college na fellowship. Sasa juzi tunaambiwa tena watu, mtu unamtrain kama mwenzangu alivyosema, hawa ni qualified people na wanaruhusiwa kufanya kazi nchi yoyote kwenye SADC. Na akienda Uingereza mtihani anaofanya ni ule ule. Sasa hawa watu tunaomba waweze kukubalika. Tunaenda kule tumeapply NACTE, tunaambiwa twende NACTE, sio TCU. Tumeenda NACTE tumefanya application, lakini hata inaonekana kama ni ad hoc application. Tunaomba hili liangaliwe, lakini pia wale watu wakirudi waweze kutambuliwa ili tuweze kustimulate. Mtu akiwa sasa hivi kuna madaktari wanafanya kazi vijijini, tayari wanafanya kazi zote. Unamtoa yule miaka 3 anaenda mjini kusoma 3 years, nani anatibiwa kule, anaweza kupata zile elimu zote kule kule na akasaidia Watanzania pale. Asante sana.
Haya, asanteni sana. Kaeni tu, kaeni. Madaktari oye! Madaktari safi! Kidumu chama cha madaktari! Mbona mmeshtuka kuitikia haraka haraka? Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, Mheshimiwa Dr. Zainabu Chaula, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, makatibu wakuu wengine na manaibu makatibu wakuu, Dr. Elisha Osati, Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Makonda, pamoja na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Ndugu Profesa Bakari Kambi, mganga mkuu wa serikali, mzee wetu Profesa Marcel, wanasema Ni mdhamini wa chama cha MATI, mlezi. Neno MATI linafanana pia na chama kingine cha MATI, Mathematics Association of Tanzania. Sasa sifahamu mtarekebishaje haya. Saa nyingine kuna confusion kubwa kati ya MATI ya mathematics na MATI ya madaktari, lakini kazi kwenu. Waheshimiwa mabalozi na wakuu wa taasisi za kimataifa mkiongozwa na Dr. Tigest Mengistu, mwakilishi wa shirika la afya duniani hapa nchini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa dini, tunashukuru sana kwa dua na sala, pamoja na viongozi wengine wa serikali mliopo, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa baraza la chama cha madaktari Tanzania, wawakilishi wa vyama vya kitaaluma kutoka nchi jirani kama tulivyotambulishwa hapa Zambia, Rwanda pamoja na Msumbiji, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana na ndugu zangu madaktari, niseme kwa dhati, leo nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kwanza kwa sababu nimekutana na watu muhimu sana katika afya za Watanzania. Mimi nina historia nzuri na madaktari kwa sababu nimeshahudhuria na kushughulikiwa na madaktari. Nakumbuka siku moja nikiwa naibu waziri, nafikiri nilienda kutolewa jino Muhimbili. Niliamka baada ya siku mbili nikiwa ICU. Enzi za wakina Profesa Maberia. Kwa hiyo ninafahamu wasingekuwa madaktari nisingepona. Lakini nakumbuka pia niliwahi kuwa ICU Dodoma. Nilipoamka nikakuta nahudumiwa na Dr. Zainabu. Kwa hiyo Dr. Zainabu ananijua kila kitu, ingawaje mimi simjui kila kitu. Madaktari oye! Na maeneo mengi. Kwa hiyo historia ya madaktari ni kubwa sana kwa Watanzania. Kazi yenu ni kubwa sana, mnajitolea sana sana. Kwa hiyo nilipopata nafasi hii ya kukaribishwa kuja kushiriki nanyi katika siku hii ambayo ni muhimu sana, miaka ya nyuma nilimtuma makamu wangu, lakini nimeona hii nisiipoteze, ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu, nawashukuru sana. Lakini napenda pia nitumie fursa hii hapa mwanzo kabisa kuwapongeza madaktari wote nchini kwa kuadhimisha miaka 55 ya chama chetu. Miaka 55 sio kipindi kifupi, ni kipindi kirefu sana, hivyo hongereni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu madaktari na wataalamu wa sekta ya afya, niliona kabla ya kuzungumza hotuba yangu angalau nisikilize changamoto ambazo zimezungumzwa hapa. Changamoto zilizozungumzwa hapa na nyingine hazikuzungumzwa zinadhihirisha kwamba Wizara ya Afya tuna kazi kubwa ya kufanya ili kumiti haya ambayo madaktari wanayafanya. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ninaiona kutokana na mazungumzo hapa yaliyozungumzwa, inawezekana ni coordination kati ya Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Afya. Lakini kingine ambacho nimekiona Ni kuchelewa katika kutatua matatizo ya changamoto zinazokuja katika maeneo mbalimbali. Yule daktari amesema alipoteza milioni zake 24. Sasa kwa vile waziri huko hapa, mumrudishie milioni zake 24 na mshughulikie ishu yake, kwa sababu nimejaribu kucheki kwenye communication ambazo zipo, barua ya PCCB na kadhalika, inaonyesha walivyokuwa wanaandika ana kesi ya ambayo alionewa. Sasa kwa sababu hamjalishughulikia, kwanza mumrudishie hela yake, ikiwezekana ndani ya siku 2 mmeshamrudishia, lakini pia mshughulikie ishu yake. Lakini yako yamezungumzwa hapa na wachangiaji kuanzia Dr. Digina, Dr. Rodrick Lubangira, Dr. Lamen Ngora, Dr. Mnyaga, Dr. Mwakalebela, Dr. Charles Mabambo sijui Fama Masabo, kuna Dr. Deo, kuna Dr. Musere na wengine wengi, wote nimewaorodhesha hapa. Kwa vile viongozi wa Wizara ya Afya mko hapa na viongozi wa TAMISEMI mko hapa, zile changamoto zilizozungumzwa hapa mzishughulikie. Nina uhakika na ninyi mlikuwa mnaandika kama nilivyokuwa naandika mimi. Aliyemalizia ni Dr. Shimwera aliyekuwa anafuatiwa na Dr. Tizeba kutoka Katavi. Hizi changamoto zinatoa reflection kwamba sisi tunatakiwa tufanye nini na kwamba bado kuna challenge nyingi katika sekta ya afya ambazo tukizishughulikia zinaweza zikaleta uchambuzi mkubwa sana. Lakini kiongozi rais wa MATI amezungumza hapa, anasema wanahitaji jengo kwa ajili ya shughuli zao, lakini nikamuuliza hilo jengo lina ghorofa ngapi? Akasema lina ghorofa 3. Mume estimate kiasi gani? Akanambia bilioni 3. Nikashangaa, ghorofa la ghorofa 3 bilioni 3. Nikaona hapa napo ni ufisadi wa aina fulani fulani, kwa sababu ikiwa milioni 500 zinajenga vituo vya afya ambapo kuna nyumba 6 mpaka 7, ukizidisha hapo maana yake bilioni 3 ni vituo vya afya 6. Sasa vituo vya afya 6 ndio vitumike kwa ajili ya kujenga ofisi moja tu ya MATI. Maana yake mtachangishwa ninyi wanachama mpaka mtachoka. Mimi nataka niwaeleze vizuri tu openly, kama MATI wanahitaji jengo, mimi nitawapa jengo bure. Tutatafuta majengo hata hapa Dar es Salaam. Ofisi nyingi za serikali zimehamia Dodoma. Kwa nini tusiwape madaktari wanaokesha kufanya kazi kwa ajili ya watu wakawa na eneo lao la kufanya? Kwa hiyo waziri yuko hapa, pokea barua zao, niandikie straight, halafu tutazungumza ndani ya serikali tuone ni mahali gani. Lakini pia rais wa MATI, wewe si ni rais, anza kuchekicheki majengo jengo yaliyobaki baki hata hapa Dar es Salaam, utoe suggestion yako ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanizia shughuli zao, ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanya communication na watu wengi, ili madaktari hawa wapate eneo la wao kujidai. Ninafahamu madaktari katika nchi nzima ambao wako registered wako karibu 13,500 hivi, wengine bado hawajawa registered. Lakini mkishakuwa na eneo lenu, mkawa na jengo lenu, mimi nafikiri itawasaidia. Sijawahi kutoa jengo kwa bodi zingine, kwa mfano Engineers Registration Board ambao wako registered zaidi ya 25,000. Ninatoa special kwa madaktari kwa sababu ninatambua kazi zenu kubwa mnazozifanya kwa ajili ya Watanzania.
Madaktari safi. Msiwe na wasiwasi na kusema oye. Sitasema CCM oye. Ndugu zangu madaktari, sekta ya afya ni muhimu sana taifa lolote kukuza uchumi, lakini pia katika matokeo ya utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani uliotolewa mwezi Juni 2019, bara la Afrika kila mwaka linapoteza muda mwingi wa uzalishaji kwa sababu ya magonjwa ambayo ukiweka kwenye thamani ya fedha ni sawa na dola za Marekani trilioni 2.4. Kiwango kinalingana kabisa na pato la mwaka la Afrika kwa mwaka 2018 ambalo lilikuwa dola za Marekani trilioni 2.33. Hii maana yake ni kwamba endapo nchi za Afrika zitaweza kupunguza na kutokomeza magonjwa, zitapunguza upotevu huo wa fedha na hivyo kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Za afya kama ambavyo waliotangulia wameeleza na rais mwenyewe amezungumza yale tuliyoahidi kwenye ilani, lakini tuliahidi pia kuimarisha huduma za kibingwa na hali kadhalika kuboresha mazingira ya kazi na maslahi ya watumishi wa sekta ya afya. Nafarijika kuona katika kipindi cha miaka 4 iliyopita serikali ya awamu ya 5 tumejitahidi kufanya yale ambayo tumeweza kuyafanya, na ninyi ni mashahidi kwa hayo tuliyoyafanya. Moja ya ahadi tulisema kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi za zahanati kutoka 6,044 mwaka 2015 hadi kufikia zahanati 6,467 mwezi Januari 2020, ambapo 4,922 ni za serikali na zahanati 1,545 zinamilikiwa na sekta binafsi. Na ndio maana nawapongeza sana sekta binafsi katika kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya sekta ya afya. Vile vile tumeongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 718 mwaka 2015 vikiwemo 335 vya serikali hadi kufikia vituo vya afya 1169 mwezi Januari 2020 vikiwemo 887 vya serikali, na vituo vya afya vinamilikiwa na sekta binafsi vilikuwa 282. Muhimu zaidi ni kwamba katika kipindi hicho idadi ya vituo vya afya vyenye uwezo wa kutoa huduma za upasuaji vimeongezeka kutoka 115 mwaka 2015 hadi kufikia 467 mwezi Januari 2020. Ndugu zangu viongozi na madaktari, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 186 mwaka 2015 zikiwemo 77 za serikali hadi kufikia hospitali za halmashauri 321 zikiwemo 147 za serikali. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya hospitali za hadhi za halmashauri zilikuwa 174 zinazomilikiwa na sekta binafsi. Serikali pia imekarabati hospitali za halmashauri 22. Miundombinu yote hii iliyojengwa, serikali imegharimu shilingi bilioni 293.705 na kununua vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 68.06. Madaktari, sambamba na hayo tumekarabati hospitali za rufaa za mikoa 23 kwa gharama ya shilingi bilioni 89.5. Tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya Mloganzila na hali kadhalika awamu ya pili ya ujenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na kuiwekea vifaa tiba kwa thamani ya shilingi bilioni 102.9. Vile vile tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 58 kujenga hospitali za rufaa kwenye mikoa mipya ya Geita, Katavi, Njombe, Simiyu na Songwe, na wakati huo huo ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Musoma mkoani Mara, hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mtwara, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala Dar es Salaam na Sekou Toure Mwanza. Lakini natambua pia ujenzi wa siku nyingi wa hospitali ya Singida ambayo nayo ina wajibu wa kuendelezwa na kukamilika. Kutokana na miundombinu iliyojengwa, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka 7,014 hadi 8,446 hadi mwezi Disemba 2019. Ndugu madaktari, nafikiri hatukuishia tu kwenye kuongeza idadi ya vituo vya kutolea vya upatikanaji wa dawa. Swala la bajeti ambavyo wengine mmezungumza hapa nalo tumeliongeza kwenye mwaka 2000 bajeti kwa ajili ya kununulia madawa ilikuwa bilioni, mwaka huu bajeti imefikia hadi bilioni 270. Hii ndiyo imetuwezesha kuimarisha matibabu ya kibingwa ambayo wataalamu wenyewe mmeeleza hapa, lakini pia katika magonjwa ambayo yameelezwa vizuri tumeimarisha pia matibabu ya magonjwa mengine ya kibingwa kama tulivyoelezwa hapa, ikiwemo moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo, kansa na kadhalika. Na bahati nzuri wataalamu wa hospitali wanazozimiliki hapa wapo. Profesa Janabi yuko hapa, wa Moi yupo, wa Ocean Road yupo, na wa hospitali zingine mbalimbali KCMC, Bugando, Mbeya na maeneo mengine ambapo huduma za kibingwa zimeendelea kutokea. Matokeo yake, nchi imeweza kupunguza idadi ya rufaa za kwenda nje na wa wagonjwa zaidi ya 200 kwa mwaka, na saa nyingine walikuwa wanafika mpaka 300 ukiachia wale wa forgery ambao nao walikuwa wanapelekwa kule. Mtu anaugua mafua na anapelekwa kule kwa fedha za Watanzania, na akifika kule yule msindikizaji naye anaingizwa mle kwenye orodha, napo fedha zinatumika. Sasa hivi wanaopelekwa nje wamepungua kuwa chini ya 60 kwa mwaka. Hongereni sana madaktari. Lakini hii yote imetokana na kwamba madaktari mnafanya kazi nzuri. Tanzania tuna madaktari wazuri, upstairs they are fine. Tulikuwa tunawapunguzia uwezo sisi serikali kwa kuwanyima vifaa. Pakiwa hakuna vifaa, hakuna madawa, hata kama ungekuwa expert namna gani utafanyaje? Nataka niwaahidi vifaa, madawa vitakuja na vitaendelea kuja ili mpractice kazi zenu vizuri sana, kwa sababu sisi kama serikali na serikali tunayoiongoza ni lazima ifanye investment ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha madaktari wetu wanafaidi na elimu yao na investment yao walionayo iweze kukazaa matunda vizuri. Ndugu zangu, kutokana na kuimarishwa kwa matibabu ya kibingwa sasa hivi kama mnavyojua na wengine wameeleza, baadhi ya wagonjwa wa nchi jirani wameanza kuwa wanakuja Tanzania. Nimeshuhudia mwenyewe kuona wagonjwa wa moyo wakija pale Muhimbili Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu. Na hii kama mlivyozungumza inaweza ikawa ndio mwanzo mzuri wa kuwa na medical tourism ambayo inaweza ikatuongezea fedha katika nchi yetu, kwa sababu tunaambiwa kwa mujibu wa utafiti wa Patient Beyond Borders inakadiriwa kuwa kila mwaka takriban watu milioni 14 hadi milioni 16 husafiri kwenda nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya kufuata matibabu, ambapo inakadiriwa wanatumia kiasi cha dola za Marekani bilioni 45.5 hadi bilioni 72.
India ni miongoni mwa nchi zenye kupokea idadi kubwa ya wagonjwa, ambapo 2015 ilipokea wagonjwa 234,000 na kupata mapato ya dola za Marekani zaidi ya bilioni 3. Na takwimu zinaonyesha kuwa katika mwaka huu wa 2020 India inatarajiwa kupata dola za Marekani bilioni 9 kutokana na utalii wa kimatibabu. Hivyo basi, ingawa hatuombei watu kuugua, lakini kwa kuwa naamini magonjwa yataendelea kuwepo, nchi yetu na sisi inaweza ikawa miongoni mwa nchi angalau katika Afrika ambapo tunaweza tukafaidi kupata mapato haya kwa ajili ya wagonjwa tutakaokuwa tunawahudumia. Ndugu madaktari na wataalamu wa sekta ya afya, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, yaani kuanzia Disemba 2015 hadi Januari 2020, serikali imeajiri watumishi wa sekta mbalimbali wapya 62,498. Watumishi wapya wa sekta mbalimbali 62,498, ambapo mishahara yao katika kipindi hicho ni shilingi trilioni 4 na bilioni 169. Trilioni 4 na bilioni 169 zimetumika katika kutengeneza ajira ya watumishi wapya 62,498. Hii imefanya idadi ya watumishi wote, na ndio maana nataka niwape fakti ili wote twende kwenye ukurasa unaofanana. Hii imeifanya idadi ya watumishi wote serikalini kufikia 526,146. Na ninapotaja watumishi, tunawatoa watumishi wengine kama maaskari wa jeshi la wananchi na kadhalika. Hawa hawako included, ambao kwa mwezi hulipwa bilioni 577. Kwa hiyo kila mwezi tunapokusanya bilioni 577 lazima zitengwe pembeni kwa ajili ya kulipa mishahara watumishi 577,000. Bado mshahara wa maaskari, bado fedha ambazo tunatakiwa kulipia madeni ambayo tuliyakopa kwa miaka mingi tangu tupate uhuru, bado fedha tunazozitumia kulipia miradi ya development project, ujenzi wa reli, ujenzi wa Nyerere Dam, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa mahospitali, ujenzi wa vituo vya afya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila mwezi 577 bilioni ni lazima ziwe zimewekwa pembeni charge. Madaktari oye, ambapo ni sawa na takribani shilingi trilioni 7 walioajiriwa bilioni 109.947. Na mchanganuo uko hivi: kada ya watumishi wa afya walioajiriwa ni kama ifuatavyo: madaktari bingwa ni 22, madaktari 1084, madaktari wa meno 63, madaktari wasaidizi 8, daktari wa meno wasaidizi 1, tabibu 1295, tabibu meno 63, tabibu wasaidizi 1130, maofisa wauguzi 405, wauguzi wasaidizi 127, wauguzi 2469, wauguzi wasaidizi 1619, wahandisi vifaa tiba 7, mafundi sanifu vifaa tiba 53, wakemia 6, katibu afya 100, ofisa afya mazingira 111, wasaidizi wa afya mazingira 1505, wateknolojia katika fani mbalimbali 1096, wateknolojia wasaidizi katika fani mbalimbali 656, wataalamu wa mionzi 55, Wa kufanya mazoezi ya viungo 76, wa famasia 205, wataalamu wa macho, wataalamu wa mifupa 5, wataalamu wa viungo bandia 16, wataalamu wa maabara 192, ofisa ustawi wa jamii 63, wasaidizi wa kumbukumbu za afya 969 na madobi wa vitu vya afya 3, jumla 13,479. Na hii baada ya ajira hiyo ya watu 13,000 katika sekta ya afya imewafanya watumishi wote wa afya walioajiriwa na serikali hadi mwezi Julai 2020 kufikia 98,987 ambao kwa mwaka wanalipwa shilingi bilioni 830. Aidha, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, watumishi wa afya walioajiriwa na sekta binafsi hivi sasa idadi yao ni 18,094, na serikali pia imewasomesha ndani na nje ya nchi watumishi wa afya wapatao 923. Jitihada zingine zinazofanyika ni kuimarisha utendaji wa kazi wa bohari yetu ya madawa. Nimeona nitoe hizi takwimu ili muelewe kwamba katika nchi yetu wote tunawahitaji. Mainjinia tunawahitaji, walimu tunawahitaji, maaskari tunawahitaji, madaktari tunawahitaji, manesi tunawahitaji. Na katika jumla ya wafanyakazi wote ndio imekuja zaidi ya wafanyakazi 520,000 na kitu elfu, ambapo tunatenga bilioni 577. Sasa nataka ndugu zangu madaktari mjiweke katika position yangu. Kila tunapofikiria ya kuyafanya, kwamba unaanza na kipi. Unatakiwa huduma za afya uziboreshe, ununue vifaa. Ninakumbuka niliambiwa na waziri kuhusu Ocean Road, wakasema kifaa hiki ni muhimu katika magonjwa ya kansa. Nikasema nendeni mkanunue. Profesa Janabi akasema katika moyo mambo ya navigation, nafikiri tunahitaji fedha hizi, bilioni hizi zinahitajika. Ukienda Moi kule unakuta watu wanakatika mikono, miguu, wala hawajali, hasa waendesha pikipiki, lakini ni binadamu. Tunahitaji kufanya operation mpaka za vichwa. Nakumbuka Askofu nani yule Roichi alikuwa apoteze maisha, lakini amekuja pale, mimi sikuamini. Lakini hawa tena Mzirankende kutoka Bukoba Muhaya na Wachaga na wanani walioko pale wakasimamia kazi mpaka akapona yule askofu. Ni kwa sababu palikuwa na vifaa. Pasingekuwa na vifaa asingekuwa maishani. Sasa ndiyo maana ndugu zangu madaktari, saa nyingine kupanga ni kuchagua. Unataka kianze kipi? Unaweza ukaajiri madaktari wengi wakaja wakakaa hawana vifaa, au ukaamua ununue vifaa uwe na madaktari wachache, halafu kadiri ya uwezo utakavyo wengine. Unaweza ukaletewa mgonjwa ana uvimbe tumboni, lakini ana uvimbe mwingine kwenye paja. Katika kuokoa maisha yake utaanza kwanza operation ya uvimbe ulioko tumboni, wa kwenye paja utamwacha aendelee nao ili kusudi kuokoa maisha yake. Sisi tulikuwa na uvimbe wa tumboni katika masuala ya vifaa vya kazi za madaktari, ndiyo maana tumeanza na hicho. Ndugu zangu, na katika hilo ndiyo maana pia tuliongeza bajeti ya madawa. Unaweza ukawa na madaktari lakini kama madawa hayapo unafanyaje? Tukaimarisha MSD, Na bahati nzuri katika kazi hizo nzuri bado MSD pia ikachaguliwa kuwa ndio supplier wa madawa katika nchi zote za SADC. Najua mmezungumza ndugu zangu kuhusu swala la bima ya afya. Ninakubaliana na ushauri wenu. Na ndiyo maana kwa sasa hivi mfuko wa taifa wa bima ya afya ulikuwa na watu milioni 3.2, mpaka sasa hivi wamefikia karibu milioni 4.9, na tunajaribu kuliangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha hiyo sheria ili ikiwezekana watu wote iwe compulsory kuwa na bima za afya. Lakini pia tuna changamoto katika mfuko wenyewe, na hili lazima nilizungumze kwa wazi na tunalifanyia kazi, kwa sababu fedha zinazokusanywa mle sina uhakika kama zinatumika vizuri, na ndio maana unakuta bima ya afya, lakini wanapofanya kufanya investment wanakwenda kujenga majengo na majengo yanakuwa very expensive, badala hata ya hizo fedha za bima za afya kwenda kuanzisha viwanda vya kununulia madawa ambayo yanaweza yakasaidia na kutengeneza employment. Ni ile thinking direction ya watu wetu. Lakini hili ndugu zangu, nataka kuambia tunalifanyia kazi. Kuhusu mazingira ya kazi na uboreshaji wa maslahi ya watumishi, serikali katika kipindi cha miaka 4 iliyopita kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imejenga jumla ya nyumba 832 za watumishi wa afya, ambapo nyingi zimejengwa vijijini ili kuwapa motisha watumishi wanaofanya kazi kwenye maeneo hayo, kwa sababu nasikia watumishi wengi wa afya wanapenda kufanya kazi Dar es Salaam na ni Muhimbili, na nilishawahi kuzungumza na Wizara ya Afya waangalie namna ya kufanya reallocation ya madaktari na wafanyakazi wengine. Wapo wengine ni Dar es Salaam tu, na wakati wamezaliwa kijijini, lakini Dar es Salaam haitoki kwenye vichwa vyao. Hii nayo ni changamoto. Wapo wengine of course huwezi ukamtoa Dar es Salaam kutokana na mnawaita super specialist, na baada ya super specialist anakuja nani? Super super. Lakini katika nyumba hizo serikali imejenga 352 na nyumba zingine kwa gharama ya bilioni 17.6. Lakini nyumba zingine zimejengwa na taasisi ya Benjamin Mkapa kwa gharama ya bilioni 26.5 na ni nyumba 480. Naipongeza sana taasisi ya Benjamin William Mkapa. Lakini pia ndugu zangu, baada ya kufanya uhakiki, serikali pia imelipa madeni ya watumishi wa afya yenye thamani ya shilingi bilioni 5.587. Madeni yote ya watumishi tuliyafanizia uhakiki. Na mnafahamu ndugu zangu, tulipoingia hewa zilikuwa nyingi mno. Tulikuwa na watumishi hewa 20,000, watumishi ambao hawana qualification 14,000, tasafu hewa, maskini hewa, kaya 73,000. Palikuwa na wanafunzi hewa 65,000. Hewa Tanzania zilikuwa nyingi, na ndiyo maana tulifanya uhakiki, na katika uhakiki tulioufanya wa madaktari ambao haukuwa na hewa nyingi, tulilipa bilioni 5.587 kwa imehakikiwa. Lakini vile vile katika kipindi hicho cha miaka 4 iliyopita, serikali imepandisha vyeo vya watumishi wa afya wapatao 7,804. Ndio maana mimi nashangaa kuona baadhi ya watumishi ambao wamepita katika ngazi zote nne bila hata kupandishwa. Na mimi ni matumaini, waziri, katibu mkuu, huyu mama kabla hajaondoka kesho mtakuwa mmempandisha daraja lake. Na inawezekana wako watu wa aina hiyo wengi. Na ndio maana saa nyingine wanasahau, anatoka nyumbani na frustration, badala ya kufanya operation ya mguu anafanya operation ya kichwa. Na ndio maana saa nyingine nimesikia kule Rukwa kwa watani zangu, anatoka daktari, sifahamu kama ana mke au nini, anaanza kumbaka mtu mwenye mimba. Ni kwa sababu saa nyingine ya confusion ya matatizo haya. Sasa naambiwa, nilipouliza madaktari wangu pale, wanasema yule sio daktari, lakini kiukweli ni mtumishi wa afya. Na sifahamu kama ni ukweli, labda walimsingizia tu. Yule alikuwa anamgusagusa mikono kwa kumtreat vizuri, akafanana kama ameota, akasema ameniota. Lakini ninachotaka kusema, madaktari, watumishi wa afya hawatakiwi kupata frustration yoyote ambayo inaweza ikaletelezwa na wizara husika. Wanatakiwa madai yao, mambo yao yashughulikiwe with emergency, kwa sababu hata na wao wanapokutana na wagonjwa wanawashughulikia katika spirit hiyo hiyo ya emergency. Wanafanya kazi ya Mungu. Na ndio maana ukiona hapa katika madaktari ni tofauti na profession nyingine. Sijaona hata mmoja ambaye ni mnene. Hata wewe mwenyewe naibu waziri, na wewe sio mnene, kwa sababu ni kila saa wanafanya kazi, wanazunguka kwenye mawodi, huyu anamshika pale pabaya, ndio tunawatuma wao kwenda kufanya kazi. Madaktari, hongereni. Nasema that mnafanya kazi nzuri, tembeeni kifua mbele. Na mimi nasema Mungu ni shahidi, nitaendelea kuwasapoti madaktari katika maisha yangu yote. Tunao pia development partners mbalimbali na mabalozi, mmefanya vizuri. Ninawaomba waheshimiwa mabalozi mtambue madaktari hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kama kuna hela yoyote, iwe grant, iwe mkopo, msihesitate kutoa kwa ajili ya nchi hii, ili ziende zikawasaidie madaktari na Watanzania maskini walioko vijijini. Mumeziona challenge wanazozizungumza hapa. Tungeweza tukazungumza hata siku mbili tunazungumzia challenge za madaktari. Ni kazi ya wito, ni kazi inayohitaji moyo, na kazi ya uponyaji siku zote kama walivyozungumza viongozi wa dini, ni kazi inayoendana na mkono wa Mungu. Inaenda na mkono wa Mungu. Na ndiyo maana ninakushukuru sana Rais na uongozi wa MATI na madaktari wote wa Tanzania, kwa sababu katika kipindi chote cha uongozi wangu mmekuwa wavumilivu katika shida zetu za taifa. Mumetambua shida za taifa hili, mumeendelea kufanya kazi za watu. Changamoto haziishi, lakini mmeendelea kwenda nazo kwa kuendelea kuokoa roho za Watanzania. Ninyi mmekuwa wazalendo wa kweli, na ninaomba muendelee na moyo huo huo wa kizalendo kwa ajili ya taifa letu. Challenge na changamoto mlizonazo tutaendelea kuzibeba, na mimi naendelea kuahidi Niko pamoja na ninyi, sitawaangusha. Ndugu zangu, yako mengi tunaweza tukazungumza leo, na inawezekana tukayazungumza yote tusiyamalize. Ziko challenge nyingi ambazo mnazo, inawezekana nazo tukazizungumza zote nisizimalize, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini ninachotaka tu muelewe, ndugu zangu madaktari, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Mumezungumza masuala ya kuongezewa mishahara, posho na nini, yote nimeyasikia. Saa nyingine huwa wanasema one step at a time. Tumeanza, hatukuwa hapa, hatukuwa hapa. Na watu waliokuwa wanateseka zaidi ni watoto wa maskini. Mimi ni mwenzenu, na ndio maana hamjawahi kunisikia naenda Ulaya kupimwa mafua. Mke wangu aliugua, nimpeleka, ilikuwa Mwasera, ilikuwa wapi mama? Ilikuwa Sewa Haji, amekaa pale. Na ndio maana nina jukumu kubwa la kuhakikisha wale wanaofanya kazi katika hospitali zetu, wale wanaowahudumia wagonjwa pamoja na mimi, pamoja na Watanzania wengine maskini, lazima wawe na tatizo kubwa linalokwamisha ni uwezo. Na ndio maana nimewatolea mfano hapa, kila mwezi bilioni 577 lazima zitoke. Challenges zilikuwa ni nyingi. Hata kwenye pension fund kule tulikuwa tunadaiwa, serikali ilikuwa inadaiwa trillion ya money, imebidi tulipe. Madeni imebidi lazima tuanze kulipa, including madeni na promotion. Na ninyi ni beneficiaries kwenye promotion imetaja hapa zaidi ya 7,000. Na sekta moja ya bado hujaweka ya elimu, bado hujaweka nini, challenge ni nyingi. Mikopo ya watuo na madaktari mnapata asilimia almost 100 wengi wenu. Tumeongeza mpaka bilioni 450 kwenye shule, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari tunatoa kila mwezi bilioni 23.868 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Na katika kufanya hivyo, wanafunzi, enrollment ya wanafunzi imeongezeka. Waliokuwa enrolled darasa la kwanza wakatoka milioni 1 mpaka milioni 2. Wa sekondari, unapofanya kitu ambacho ni positive, kina negative impact yake. Kwa hiyo utahitaji madarasa, utahitaji nyumba za walimu, utahitaji walimu. Hizo zote ni challenge ambazo ni lazima tuzibebe. Unapoamua kuboresha kwenye hospitali vifaa ili madaktari wetu wafanye kazi ambazo zina impact kwa wananchi wake, huwezi ukasahau sekta nyingine. Vifaa hivi vinaendeshwa na umeme. Huwezi ukawa na umeme ambao hautoshi na vifaa hivi vitaharibika. Na ndiyo maana ilibidi hata Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 na Kinyerezi 4 tuziongezee umeme zaidi ya megawatts 350 kwa kuweka more investment. Lakini tukaona tuanzishe bwawa la Nyerere ambalo litaongeza megawatts 2115 ili pawe na umeme kila mahali, na tukipata umeme ambao ni very cheap wa hydroelectricity power, bei ya kuuza umeme per unit itakuwa chini.
Investment ya hapa saa nyingine inakuwa cause na mambo mengine, lakini pia gharama ya umeme. Sisi hapa per unit Watanzania wananunua umeme kwa senti dola, USA dola senti 11 mpaka 12. Wakati Marekani na Uingereza ni senti 0.012. Huwezi ukacompete nao katika investment, katika business. Na ndiyo maana tukaamua tujenge umeme ambao ni hydroelectricity power, ni the cheapest source of electricity duniani. Tukishaongeza megawatts 2115 na tuendelee kuongeza kwa sababu tuna vyanzo vingi, katika miaka kadhaa inayokuja tunaweza tukawa na productions ya megawatts hata 10,000, tukashusha taarifu za bei, na hapo ndipo tutakuwa tunaitengeneza nchi nzuri ya viwanda. Ninayasema haya ndugu zangu kwa sababu ninajua ninazungumza kwa watu wanaoelewa na ukweli unabaki kuwa ni ukweli. Huwezi ukawa unatoa almost 600 billion, lakini wakati huo huo lazima ujenge transportation system nzuri katika nchi. Na ndiyo maana tukaamua kutumia trilioni 7.2 kwa ajili ya kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam tuunganishe mpaka Mwanza, Kigoma, tuunganishe mpaka Rwanda na Burundi. Ukishakuwa na transportation system nzuri katika nchi, umeshajenga uchumi, kwa sababu bidhaa zako utazisafirisha vizuri. Hata wagonjwa watatoka Dodoma kuja Muhimbili kwa masaa 3 at a cheap price. Tunafanya haya ndugu zangu kwa niaba ya Watanzania, lakini kwa niaba ya Watanzania wanaokuja. Inawezekana mimi na ninyi tusifaidi sana. Dokta amezungumza pale life span ni miaka 64, sijui 65. Na ndiyo maana madaktari mnataka muwe mnapata hela kwanza, mnasubiri ile miaka 4 mingine ya kufa. Ile nayo kilojiki haiji, kwa sababu kwa watu ambao mlipewa upendeleo kwamba retirement age iwe miaka 65, ni ninyi rare professionals, maprofesa wa chuo kikuu pamoja na ninyi madaktari, kwa sababu wanatambua kadiri anavyofanya operation nyingi ndivyo experience inakuwa nzuri. Sasa badala ya mtu ameshafanya kazi nyingi kama anavyoeleza pale dokta, halafu akishafika miaka 60 unamwambia rudi nyumbani, akaenda akafuge ng'ombe. Kwa hiyo kwenye taifa linalotambua wasomi wake, kwenye taifa linalotambua maana ya rare professionals, ndio maana likaweka miaka 65. Unless ninyi mzungumze, mimi nataka kuretire miaka 60. Kupanga pia ni kuchagua kwamba mimi sitaki kufika miaka 65 na retire nikiwa na miaka 60, ninajua sitafika miaka 65. Basi uretire urudi nyumbani, badala ya kupata hela ukaondoka alafu ukaendelea tena huko. Huwezi ukavipata vyote viwili. Inawezekana ukazipata hizo hela ukaanza kuwa mlevi na kazi uliyokuwa unaifanya ukashindwa. Na saa nyingine ukiwa mgogo, watani zangu, unaweza ukaenda ukaoa, hata kwenda kutibu wagonjwa ukaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tukubali pia masharti ya kazi, kwa sababu hata mlivyowekewa miaka 65 ya kuretire, hamkulazimishwa kwamba lazima nifike tu miaka 65. Unaweza ukaretire na miaka 60 ukarudi nyumbani kabisa, au ukawa unaajiriwa on contract kama wanavyofanya wa chuo kikuu, lakini upate hela uretire, halafu unakuwa umo. Garanti ni ipi ya kazi yako? Kwa sababu kinachomfanya mtu kuwajibika kazini ni pamoja na garanti ya fedha alizozifanizia kwa miaka 65.
Hiyo ndio security ya serikali na hiyo ndio security ya job. Yamezungumzwa mengi ninajua, na inawezekana nisiyajibu yote, lakini napenda muelewe madaktari, mimi nimefurahi na ningefurahi pia. Sasa sifahamu ni utaratibu gani mlionao kwenye chama chenu, lakini mngeweza mkafanya kila mwaka tunakutana hivi hivi tunazungumza tu, na siku nyingine labda katika miaka mingine badala ya kukutana kwenye ukumbi hapa tukakutana hata Ikulu ya Chamwino tukapiga story tukazungumza, ili challenges hizi watu wengi wazijue. Inawezekana siku nyingine nikaita hata mawaziri wote wanaohusika, mkaanza kupiga nondo zenu pale waelewe. Na mimi nakubaliana na ninyi, haiwezekani mtu ambaye ni kila mahali unamwona mtu mwingine anakwenda tu yeye ni kutishia kuweka ndani tu. Haifurahishi na wala haiji. Unafanya operation, ukishatoka kule umemhudumia vizuri, yule mtu by emergency ametokea bahati mbaya, damu zinavuja, unawekwa ndani. Sasa atakufa na huyo unayemtreat. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, msiwekeweke ndani. Lakini this is not a guarantee kwamba madaktari hamwezi kuwekwa ndani. Hata marais wanawekwa ndani. Mmeshuhudia marais wangapi wako mle wako kwenye cage. Wanasiasa wanawekwa ndani. Kwa hiyo nobody is immune katika mambo ya ovyo ambaye anaweza kayafanya. Hili ni lazima niwe mwazi. Kwa hiyo haya mambo yote ni lazima yawekwe vizuri. Na hii si kwa madaktari tu. Awe injinia amefanya vibaya ni nini, wekwa ndani. Ile nao si utaratibu mzuri. Ni kwa profession yoyote, au hata mwalimu nini nini, wekwa ndani. Angalau tuwe tuna assess. Mtu yule aliyembaka wa mimba yule ni lazima awekwe ndani. Yaani warembo wote walioko huko Rukwa, Wafipa wale wakina Posta Utamwaka Tamwalala ule hawaoni mpaka namtafuta mtu ana mimba. Halafu akiwekwa ndani mtu analalamika. Si kuna story ya namna hiyo, doctor? Si kuna story ya namna hiyo? Mnaifanyia kazi. Sasa huyo umwache kumweka ndani. Kwa hiyo akienda mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akamshika yule akamtanguliza kwenda kuwekwa ndani, msilalamike. Yote haya ni yetu. Otherwise watu wanafanya chochote. Ni lazima haya yote yawe balanced. Mimi sitaki madaktari wangu mnyanyaswe. Na ndio maana nimefurahi ulivyozungumza statement yako kwamba sisi tunaunga mkono kwa wale wanaofanya makosa ya kijinai. That's fine. Lakini wanaoonewa hapana, na mimi nasema hapana. I really concur with you 100%. Ila na ninyi madaktari, kwa wale wachache ambao wanashindwa kutumia profession zao kupitia chama chenu cha madaktari, mwe mnawahi kuwaonya kabla hawajaonwa na wengine. Nafikiri hili nalo ni moja ya jukumu la chama cha MATI, kwamba mnapomuona mwenzenu ambaye ana misconduct, mshughulikieni basi kabla hajashughulikiwa na wanasiasa.
Kwa sababu hii wanashughulikiwa hao, kwa sababu inawezekana wanafanya siku nyingi. Unaingia ni mlevi, mnamwachia tu kwamba akinywa gongo ndipo operation inafanyika vizuri. Muwasaidie ninyi huko kabla hawajasaidiwa huku. Hapo ndipo tutaenda vizuri kabisa. Lakini naungana na ninyi kwamba si vizuri kila mwanasiasa, kila nani anapofika mahali nitakuweka ndani, tusitishane sana, ili kila mmoja afanye kulingana na professional conduct zake. Na ndiyo maana najua siku hizi hamuwekwi ndani sana. Sisi tumeshaambizana huku kwetu, wala msiwe na wasiwasi, kwa sababu najua akikuweka ndani, kesho yake akiletwa anaumwa na wewe utamuweka ndani. Unauliza ni mgonjwa gani? Ni DC wa mahali fulani. Mwache tu kwanza akae hapo kwenye stretch. Sasa na ninyi msifanye hivyo, kwa sababu mtakuwa mnabeba dhambi bure kwa Mwenyezi Mungu. Mjue kazi yenu ni kazi ambayo Mungu amewabariki, amewapangia vizuri, mkaifanye kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Ndugu zangu madaktari, tumezungumza vya kutosha, na mimi nimeshaeleza mimi ni mwenzenu, na nimetoa ahadi yangu kwamba mtafute hilo jengo kwa ajili ya chama cha MATI. Nimeshaeleza matumaini yangu kwamba hata mwaka kesho kama Mungu atatujalia tukutane, na nitakuja, na inawezekana itakuwa safi zaidi, kwa sababu mmeniimpress mno, mmenifurahisha mno ninyi madaktari. Sincerely, mnafanya kazi nzuri mno. Ukienda hospitali siku hizi kila mgonjwa anafurahi. Uende kwa akina Jenabi pale, uende, yani everybody is very busy. Kwa hiyo sioni hata sababu kama mambo yatanyoka katika siku za usoni kuangalia hizi fringe benefits zenu ambazo mmezieleza hapa. Siuoni huo moyo wa kuzuia, siuoni. Lakini tulibidi kwanza tuimarishe vitendea kazi. Lakini niwaombe pia ninyi professional, yako mambo mengine yanatupita. Tumeeleza hapa kwamba fedha tunazoziweka kwa ajili ya kununulia madawa tumeziongeza kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Na tumeeleza kwamba sisi Tanzania tumepewa tenda ya kusupply madawa. Hebu niwaulize ninyi madaktari, mmeshindwa hata kutengeneza distilled water? Titration imewashinda. Mmeshindwa kutengeneza hata hydrogen peroxide, dawa ya kusukutua kwenye meno. Tumeshindwa. Tumeshindwa kutengeneza hata dawa za fungus ambazo hazina side effect kwenye ngozi nje, unless umeweka concentration ambayo is abnormal. Kwa nini tusianzishe viwanda vidogo vidogo tukajiunga? Na ndio maana nimempongeza sana yule daktari wa Nyegezi, amesema wako watatu wameanza yao. Na mimi nataka Wizara ya Afya, watu kama hawa muwasapoti, msiwa frustrate. Msiwa frustrate Watanzania wenzenu. Tatizo wa Tanzania tuna mioyo sijui ya namna gani.
Mkiwasaidia hawa, baadaye hawa ndio watakuwa billionaires, watakuwa na viwanda. Akishakuwa na kiwanda kikubwa, ata create employment na serikali ita collect revenue. Na advantage wakianzisha viwanda, mahali pa kununua papo, kwa sababu tuna bilioni 270 ambazo zimetolewa na serikali. Badala ya kuagiza madawa 90% nje, utaagiza madawa 90% hapa Tanzania. Hili linawezekana. Ninafahamu tuna madaktari karibu 2700 bado hawajaajiriwa. Taifanyia kazi. Nafikiri tunaweza tukaanza polepole, hata tukachukua 1000 tukafanya nini? Hata waziri wa utumishi hatuwezi tukaajiri hata 1000. Tunaweza, hela zipo kidogo. Basi tuajiri 1000 madaktari. Madaktari oe! Tuanze na 1000, mambo yakiwa mazuri tena tunaajiri wengine, angalau ile seko iendelee, kwa sababu tunahitaji madaktari mpaka vijijini. Tumejenga vituo vya afya 352, tumejenga hospitali za wilaya 77, zinahitaji madaktari. Kwa hiyo I think we can do it. Tutabana mahali fulani fulani, chukua madaktari 1000, na hapa tunaandika tunaajiri madaktari tu. Ndugu zangu madaktari, sitaki kuwachosha, nimewaibia muda wenu sana, lakini napenda niwashukuru sana kwa wakati huu mzuri. Changamoto ninazibeba zote na wataalamu wangu watazisikia, tusingependa kuzijibu zote. Tumezikubali challenge kwa niaba ya watendaji wangu serikalini, na wao wamesikia. Kafanyeni kazi, kamtangulizeni Mungu mbele. Kazi yenu ni ya utume, kazi yenu ni ya utumishi wa Mungu. Mnafanya kazi ya kuokoa roho za watu. Kalizingatieni hilo na Mungu akawasaidie sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu kibariki chama cha madaktari Tanzania MAT. Mungu wabariki madaktari wote. Mungu awabariki wa Tanzania. Asante.
Makofi
Na mtazamaji wa TBC1, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuwahutubia madaktari na kuwapongeza kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini pia akijibu baadhi ya changamoto ambapo hii leo tayari ametangaza ajira 1000 kwa madaktari ili kupunguza changamoto, na tutaeleza baadaye zaidi. Ngoja tupishe utaratibu ili uweze kuelewa nini kinaendelea, na baadaye tutajua haya yote.
kwa siku. Sasa watibu wagonjwa 200. Uongo uongo? Madaktari oye! Basi kumbe mko vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa kinachofuata ni tuzo. Kuna tuzo zitakazotolewa katika sehemu mbili, na katika sehemu ya kwanza ni wewe Mheshimiwa Rais utatoa tuzo kwa madaktari wawili ambao MAT wameamua wawape tuzo, na katika sehemu ya pili MAT wameamua kukupa tuzo maalum na maelezo yake watayatoa wao wenyewe. Lakini kwa sehemu hii ya kwanza ambapo madaktari wawili watapatiwa tuzo, Dr. Jesse Mbwambo, daktari bingwa wa magonjwa ya akili, na Dr. Chota Mganga, afisa tabibu kutoka kijiji cha Uturo kule Mbeya. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba kwanza nimkaribishe Dr. Obadia Nyongole, mwenyekiti wa kamati ya tuzo, kwanza asome wasifu wao na pia aongoze zoezi la kutoa tuzo. Karibu sana Dokta.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaanza kutekeleza jukumu ambalo nimeelekezwa, naomba nitoe maneno mawili tu.